Niko na ndugu yetu Moses Wetangula kutoka Bungoma.
Ndugu zetu wa Kipipiri, hamjambo? Hamjambo tena. Leo ni ewe tarumbete, punguza bwana. Tumefika hapa Miharati Kipipiri, nimeonana na nyinyi mundu humundu mundu mundu. Yangu ni machache. Tumezunguka Kenya mzima na tumejionea, na leo tumefika hapa Nyandarua na naona mumechanuka, hamutaki kuachwa nyuma. Kutoka kule Ingo tuko na hasla, ukienda Pwani tuko na hasla, hapa Mlima Kenya muko na hasla, kwa sababu kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa ni kura ya kubadilisha maisha yetu. Nyinyi hapa ni wakulima, bei ya mbolea mkulima wa kawaida hawezi. Itakuwa kura ya kuteremsha bei ya mbolea, itakuwa kura ya kuteremsha bei ya unga. Na Chief Hasla ametuambia hapa Nyandarua lazima mjengewe masoko, ma cold rooms ya kuweka chakula na kupeleka Nairobi. Sisi tunawaomba ikifika hiyo tarehe 9 mjitokeze, tushinde kwa raundi imwe, round round, tupige kura mpaka ule kitendawili ashindwe kwenda kotini, ashindwe kuandamana, ashindwe kung'oa reli, ashindwe kujiapisha, aende nyumbani. Na sisi tumeamua mabadiliko ni sasa, kwa sababu Wakenya wameamua. Na nyinyi hapa Nyandarua msiachwe nyuma. Kwa hivyo hiyo kura ya tarehe 9, nyinyi watu wa Mlima Kenya, tuko na ndugu yetu Rigathi Gachagua ambaye atakuwa deputy captain wetu, na tumeona kitendawili ameshikana na mama ambaye ameenda kule Kirinyaga, watu hawataki. Ameenda Meru, watu hawataki. Kila akienda watu hawataki. Mpaka sasa Uhuru amesema leo kwa magazeti yeye hatatoka kukampenia Raila Odinga. So unaona mambo inakuwa ngumu, na sisi tumesimama imara, tutaonana na wao mundu humundu. Sawa sawa. Mungu awabariki.
Niko na ndugu yetu hapa Rigathi Gachagua. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi?